Alwiy TV. Ndugu zangu katika imani, hebu tusikilize kisa hiki ambacho kina mazingatio makubwa sana ndani yake. Kisa ambacho anakisimulia Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Asema Imamu Shafi'i, siku moja alikuwa tajiri mmoja kakaa na watu wake, wafuasi wake, wapambe wake, watu wake wa mkono, kakaa nao katika majilisi yao wakiwa wanapanga mikakati yao. Sasa katika mazungumzo waliokuwa wakizungumza, asema Imamu Shafi'i, atasa alghaniyu, alipiga chafya yule tajiri. Ile chafya ilimuijia akashindwa kujizuia, akajikuta anaitoa, anachemua mbele ya wale wafuasi wake waliomzunguka. Walisemaje wale mabwana? Faqala mimman hawlahu, wakasema wale waliokuwa wamemzunguka yule tajiri, wafuasi wake, wakasema maneno mazuri kumrejeshea yule tajiri kutokamana na ile chafya aliyopiga, kutokamana na kuchemua alikochemua. Wakasema nini? Rahima ilahu habibana wa akhana, amemrehemu Mwenyezi Mungu kipenzi chetu na ndugu yetu. Kwa kuwa tu yule bwana ni tajiri, ana mali, ana pesa za kutosha, basi kwa kuwa amechemua, wakamtakia maneno mazuri, Mwenyezi Mungu amemrehemu kipenzi chetu na ndugu yetu. Subhanallah, angalia vile utofauti kati ya tajiri na masikini. Sasa hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mtihani. Mtihani wenyewe ni upi? Faata alfaqiru bi'atsa, akaja fukara, mtu ambaye hajiwezi, hana mbele wala hana nyuma, akaja na shida zake mpaka katika yale majlis na kikao cha wale mabwana waliokuwa wamekaa na yule tajiri. Alivyofika pale, na yeye pia akashindwa kujizuia, ile chafya ilimwijia, akakuta ameitoa, akachemua mbele za wale mabwana. Subhanallah, angalia vile mtihani Mwenyezi Mungu Subhanallah amewapatia wale mabwana waliomtakia maneno mazuri yule tajiri. Sasa baada ya huyu masikini pia kupiga chafya, fataafafu, wakalalamika, wakalalama, wakasema maneno gani? Wakasema maneno haya, man dha alladhi bizukamihi adhana, ni nani huyu ambaye amekuja hapa na mafua yake anaanza kutuudhiudhi? Ni nani huyu? Subhanallah, angalia vile kuna baadhi ya watu ambao wanawadharau mafukara kutokamana na ufukara wao, wanawaheshimu matajiri kutokamana na utajiri wao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha nini katika hili jambo? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bihasbi mri'in min ash-sharri, yamtosheza mtu kupata shari, kupata jambo baya, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau tu ndugu yake ambaye ni Muislamu kwa sababu tu ya ufukara. Dini yetu ndugu zangu katika iman haibagui kwamba huyu fukara basi tumdharau na huyu ni tajiri basi tumuheshimu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha akisema maneno haya, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii mali zenu mlizoko nazo, muna mali kiasi gani, sura nzuri za aina gani, haangalii hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin yanzuru fi qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia katika nyoyo zenu. Ni nani ni mchaji Mungu, ni nani moyo wake ni mswafi, ni nani anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nani ameutoa moyo wake kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alwiy TV,